Mtazamaji wa Global TV, tupo maeneo ya Keko Mwanga ambako jana kwenye kipindi cha mapito saa 8 mchana alikuja mama mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Mama Joshua, amepotelewa na mtoto wake mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 5. Mama huyu ni mfanyabiashara wa biashara ndogo ndogo, anauza miogo na viazi na miguu ya kuku. Sasa huku ndipo anapoishi, huku Keko Mwanga. Sasa hivi tunaenda kuongea na Mama Joshua, tunaenda kuongea na wapangaji wenzie, lakini pia tutamtafuta mwenyekiti wa serikali za mitaa pamoja na mjumbe kwa ajili ya kuweza kutueleza vizuri tukio lilikuwaje, lilitokeaje na ilikuwa ni saa ngapi, na je huyo binti wanamfahamu au hawamfahamu. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja, yupo Evansi pamoja na Banzi, na hii ndo Global TV, na si ndo tunaelekea kwa Mama Joshua kwenda kuzungumza naye atuhadithie jinsi tukio lilivyotokea. Mtazamaji wa Global TV, huyu ndiye Mama Joshua, mama ambaye anafanya biashara ndogo ndogo, anakaanga viazi na miguu ya kuku hapa Keko Mwanga. Mama aliyepotelewa na mtoto wake wa mwaka na miezi 5, ambaye jana kama walifanikiwa kuingia Global TV mida ya kipindi cha mapito saa 8, huyu mama alikuja studio kupaza sauti kuhusiana na mtoto wake kupotea. Mama, pole sana.
Shapo, asante.
Pole mno Mama Joshua.
Asante.
Mpaka sasa hivi kuna tetesi gani zipo?
Hamna tetesi yoyote. Hatujampata bado mtoto.
Na wala hakuna taarifa yoyote, labda pengine huyo dada ameshakamatwa au vipi?
Hamna. Hamna.
Mmejaribu tena kuwasiliana na familia, ndugu jamaa na marafiki, au wale watoto waliokuwa wanacheza nao?
Ndugu tumewasiliana nao, hamna pia nao, wala watoto wamesema hawajajua bado, hawajamuona. Ila askari mapelelezi walikuja hapa leo, walikuja wakaenda hapo kiwanda cha madawa kuomba kwamba wafunguliwe kamera waangalie huyu dada, sababu wasema walivyochukua huyu mtoto walipita maeneo ya barabarani, wakaambiwa warudi kesho na karatasi ya polisi.
Au nakupa nafasi sasa kupaza sauti kwa yeyote ambaye atamuona mtoto wako, labda atamuona huyo dada, ili aweze kurudishia mtoto wako.
Mimi nawaomba jamani, atakayemwona huyo dada au atakayemuona mtoto wangu, mimi naumia sana jamani, naumia sana mimi, mtoto wangu bado mdogo, mwaka 1.5, mimi sili wala silali jamani, naomba mnisaidie, mnisaidie jamani, tumbo mwenzenu linaniuma mimi, naomba mnisaidie wananchi jamani, hata serikali nayo pia lishike.
Sasa leo tumekuja nyumbani kwake, kwa hiyo tunao majirani pamoja na wafanyabiashara ambao walishuhudia au walimuona huyo dada akiwa amembeba mtoto. Habari za saizi?
Nzuri tu, za kwako?
Salama.
Za majukumu.
Salama. Utaanza kujitambulisha majina yako kwanza.
Asante mtangazaji. Mimi naitwa Faiza Ismaili Rashidi, mkazi wa Keko Mwanga. Mimi ni mfanya biashara mama lishe. Huyu dada au mwenzetu amepotelewa na mtoto, lakini kwenye mazingira ambayo hatukuyaelewa. Kuna mdada alikuja, lakini jinsi nilivyomuona kwenye miaka 18, 19, sio mama. Sasa alimbeba mtoto wa mwenzetu ambao tunamfahamu Joshua. Kuja akawa anauliza juisi wanauza wapi? Nikamwambia juisi wanauza hapo kwa mjeshi, gonga, kwa sababu wenyewe wako ndani. Kweli yule dada akagonga. Baada ya kugonga, yule mama akatoka, mfanyabiashara wa juisi. Baada ya kutoka akampatia juisi mbili, moja ya 300, nyingine ya 500. Ile ya 300 akampa yule mtoto
huyu ambaye amemchukua.
Na hii ya 500 akachukua yeye mwenyewe akalishika mkononi. Baadaye sasa akaondoka. Mimi sina hili wala lile. Hiyo siku ya kwanza. Siku ya pili yule dada akarudi. Baada ya kurudi akafikia pale kwenye biashara Mama Joshua. Mimi nilikuwa naye Mama Joshua, tukawa tunapiga stori za hapa na pale. Sasa baadaye ilikuwa mida kama ya saa 7.
Joshua alikuwepo nyuma huko akawa anacheza kwenye kona. Yule dada anakuja, baada ya kuja akawa ameshika chupa ya maji ya lita 1.5. Akamwambia mama Joshua, dada, naomba uniwekee viazi kama vile vya jana ulivyoniwekea, ila naomba tu utaponiwekea nitavirudia. Yule mama Joshua akasema sawa, haina shida, mteja wangu. Yule dada ni mteja wake wa siku mbili.
Na ni kweli ni mteja wake.
Siku ya kwanza alivyokuja kuchukua juisi, akachukua viazi akaondoka. Siku ya pili akarudi tena. Baada ya kurudi tena sasa, yule dada akamwambia mama Joshua, naomba uniwekee viazi kama vya jana. Mama Joshua akasema sawa, haina shida. Yule dada akazunguka kwa nyuma alipokuwa yule mtoto. Yule mtoto palikuwapo na watoto wenzio walikuwa wanacheza wote kwa pamoja. Sasa hatukuelewa kilichotokea nini, kwa sababu sisi tukawa tunafanya tu biashara pale, na mama Joshua anapika viazi vyake na mimi napiga piga naye story, yani kama vile alituzubaisha kiakili.
Kwa hiyo alivyozunguka mlimuona.
Tulimuona alipita kwa sababu si ni njia. Alipita ni njia, lakini huko mbele sasa hatukujua alikuwa na lengo gani. Kwa hiyo alivyofika kule baadaye sasa kwenye majira kama saa 10 mama Joshua ndo anastuka. Baada ya kustuka mama Joshua akamwita mtoto wake Jofu, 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 chukua funguo hii, mchukue mtoto mwende mkapumzike ndani. Kwa sababu jua kali saa hizi, fungueni TV muwe mnaangalia na mtoto. Baraka akachukua funguo kwa mamake akawa anaelekea. Huyo Baraka na miaka kama 7 au 8. Akaendelea kwenda nyumbani. Yule Joshua hakujua kama mdogo wangu ananifuata, yeye kachukua funguo akaelekea nyumbani. Kumbe Joshua wakati ananyanyuka sasa kumfuata kakake, akakuta wenzie wanacheza, akaondoka kwa wale wenzie kushirikiana na wenzie kucheza. Baada ya kushirikiana na wenzie kucheza pale, endapo yule dada yule hatujui kama alikuwepo pale pale au alikuwepo sehemu nyingine anamuinda, hatujui. Yule mtoto baadaye sasa akawa ametoweka. Baada ya kutoweka yule mtoto, basi saa 11 mama Joshua anaanza kumtafuta mtoto. Baada ya kumtafuta mtoto, kila tunapokwenda hayupo, kila tunapokwenda hayupo, tunauliza hayupo. Watoto wale wakasema, mama Joshua, tumemwona mdada amemchukua huyu mtoto yule ambaye alikuja kula viazi jana, kuchukua viazi jana. Sasa pale sisi ndo akili kasema, ha, ina maana yule dada aliyokuja kuchukua viazi jana na leo akasema kuwa niwekee viazi kama vya jana, ina maana atakuwa ni huyo huyo, sio mwingine. Sasa naomba serikali iangalie. Ninachoomba waandishi wa habari tufuatilie kwa kweli swala. Mtoto ni bado ni mdogo, mtoto ana mwaka na nusu. Kwa kweli imetuumiza sana.
Poleni, poleni sana.
Yaani imetuumiza sana jamani, mtoto huyu jamani, ni bora hata angekuwa anajua kusema. Mtoto anatuumiza jamani, mambo ya Tanzania jamani, mlifuatilia hili swala jamani, mtoto anaumiza huyu jamani. Sisi kama wazazi tunaomba mtu angalie kwa majicho la tatu, maana tumeenda vituo vyote hakuna. Mpaka sasa hivi amekuja mpelelezi mpaka hapa, akaingia mpaka madawa. Baada ya kuingia madawa, basi wakamwambia kuwa kesho itabidi urudi tena ili tuangalie zoezi la CCTV kamera hii. Utapokuja hapa basi tutajua tufanye nini. Lakini kwa kweli tunaomba wazazi.
Poleni sana. Pole sana mama. Toka mtoto amechukuliwa mpaka mnakuja kushtuka kumtafuta ilikuwa ni masaa mangapi? Mnakumbuka vizuri?
Nakumbuka
Kama baada ya masaa mangapi nyinyi mlishtuka?
baada masaa 2.
Na mwenyekiti wa serikali za mtaa anazo hizi taarifa.
Taarifa zote anazo, kwa sababu tukio linatokea, mwenyekiti alitoka kanisani akapita pale akasema kuna nini, tukaanza kumuelezea. Kwa kweli swala la serikali za mitaa wanajua kote, Keko Mwanga A, Keko Mwanga B, kote wanajua, mpaka walinzi shirikishi ili swala wanalijua, polisi kata pia analijua ili swala. Kona, yani tunaomba tujumuike kwa pamoja, tumtafute huyu mtoto, mtusaidie jamani, tusaidieni jamani huyu mtoto.
Unaweza ukaelezea huyo dada anafananaje? Kama wewe unasema ulifanikiwa kumuona.
Nilifanikiwa kumuona, lakini huyu dada ni yuko mweusi mwembamba, hana mwili, lakini kwenye umri nilivyomwangalia kwenye miaka 18, 19, si mkubwa na sio mama, ni binti.
Anaonekana sio mkazi wa huko.
Sio mkazi wa hapa. Mimi ni mwenyeji wa Keko, ni mzaliwa wa Keko, lakini sijawahi kuiona ile sura kwa kusema ukweli. Simjui. Simjui.
Unahisi kama walikuwa ni watoto wengi wanacheza, kwa nini alichukuliwa Joshua?
Sijajua dhamira yake. Sijajua dhamira yake kwa sababu watoto walikuwepo si chini ya watoto 4, lakini kamchukua yeye kama yeye. Sijui dhamira yake ni nini kwa kweli.
Poleni sana. Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyowaambia wakati nafungua kipindi kwamba kuna mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 5 ambaye anaitwa Joshua. Mama yake ni mfanyabiashara wa anakaanga viazi pamoja na miguu ya kuku, na hawa ni wafanyabiashara wenzake ambao ni majirani zake huku Keko, ambao walimshuhudia huyo dada akiwa amebeba mtoto. Lakini naomba hili swali liwe la mwisho. Wakati umemwona yule mtoto amebebwa na huyu dada, kwa nini ukushtuka? Yaani kwa nini hukushtuka na kumuuliza Mama Joshua, huyu alobeba mtoto unamjua?
Siwezi kustuka kwa sababu mimi nilikuwa mbali na mama Joshua. Mimi niko kwenye kama nyumba 6 hivi ambao ninapofanya biashara mimi. Sasa nilivyomuona yule dada amembeba Joshua, nikajua ni familia yake. Kwa sababu kwanza ni mgeni kwangu. Kwa siwezi nikastuka moja kwa moja eti from where, yani nimwambie tu eti mtoto muache huyo, imekuwa ni vigumu kwangu. Lakini kama Mungu angenionyesha kuwa dada huyu, mama huyu, binti ambao aliyomchukua huyu mtoto mwambie amuache, lakini bahati nzuri au bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakunipa ile kalama ambayo nijue.
Lakini kwa siku nyingine hii nawaachia wote ambao mpo hapa na watakao angalia Global TV, kama jirani yako umeona kuna binti au mtu yote kabeba mtoto ambaye ni wa jirani yako na huyo binti hujawahi kumuona, bora muwe mnapaza sauti pale pale kabla tatizo halijawa kubwa.
Hapo sasa ndo wametustua kwa kweli, kina mama wametustua tena sana, hasa kwa mtaa wetu. Tutapata mstuko mkubwa sana tutapomuona ambao mtoto tunamjua, lakini yule mtoto aliyombeba nani, yule dada aliyombeba mtoto au mkaka aliyombeba mtoto, itabidi tustuke kwa kweli. Kwa hilo tutastuka kwa wote.
Ni historia ya mara ya kwanza ya mtaa wenu mtoto kupotea au ni mara nyingi?
Kwa kweli ni mara yetu ya kwanza toka nianze kuzaliwa Keko hii. Toka nianze kuzaliwa Keko hii, nisome mpaka na mimi nina familia yangu, sijawahi kusikia. Nasikia tu Mbagala huko, Temeke, Mtongani, tunaona tu kwenye televisheni mtoto kapotea, mtu mzima kapotea, lakini kwa safari hii 2025 dada, kwa kweli tunasikitika sana, ndio mara yetu ya kwanza.
Poleni sana. Maji wa Global TV, kama nilivyowaambia leo nipo Keko Mwanga. Hapa niliposimama mimi ndipo Mama Joshua anawekaga meza yake, jiko lake na anapofanyia biashara. Hapo kona ndio sehemu ambapo mtoto wake alichukuliwa na mtu asiyefahamika na mpaka leo hii mtoto hajapatikana. Toka tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mpaka leo hii mtoto huyu hajapatikana. Na hapa jirani, una la kuongezea?
Mimi hapa ni maumivu tu kwa kweli.
Unafanyia kazi wapi?
Nafanyia pale mbele pale kama nyumba ya 4 hapa.
Kwa hiyo na hapa niliposimama mimi ndo Mama Joshua anafanyaga kazi zake.
Mama Joshua alipo hapa.
Na alipoibua mtoto ni pale kona. Kwa hiyo ni jambo ambalo mtazamaji hata ukisikiliza linatia simanzi. Yaani mtoto amechukuliwa. Hatuwezi kusema ameibiwa kwa sababu hatufahamu nani kamchukua, ila mtoto amechukuliwa na mtu asiyefahamika nyumba ya pili kutoka kwao. Na tuseme sentimita au tuseme ni sehemu ambayo ni karibu na mamake anapofanyia biashara. Mamake anafanyia biashara hapa, lakini mtoto ameibiwa hapo kwenye kona na mtu asiyefahamika. Kwa yeyote ambaye labda atafanikiwa kumuona Joshua, na picha zitakuwepo hapo Global TV, basi anaweza kutoa taarifa katika kituo chochote cha polisi, au atakayefanikiwa kumuona huyo dada ambaye amebeba mtoto labda akahisika kwamba mtoto sio wa kwake, basi mnaweza kutoa taarifa kupitia kituo cha polisi chochote ili mama huyu aweze kupata mtoto wake. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanjaa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya tatu. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.